La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliunda kamati mbili kama alivyosema Mheshimiwa Waziri alipotoka hapa, za kuchunguza biashara ya Tanzanite na almasi kwenye sekta hii ya madini. Na kamati ya Tanzanite iliongozwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, na hii almasi iliongozwa na Mheshimiwa Zungu, na kamati hizi zilifanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuishauri serikali kuhusu namna gani ya kwenda mbele kutokana na kutoridhika au kutoridhishwa na waheshimiwa wabunge na Watanzania kuhusu mwenendo wa shughuli nzima ya madini na biashara yake katika nchi yetu. Natambua kwamba kazi hiyo ilifanyika vizuri na serikali imeipokea vizuri. Tulienda wote kuikabidhi mbele ya Mheshimiwa Rais kule Ikulu Dar es Salaam, na hatua kadhaa zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na kamati ambazo ziliundwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe ambazo nazo zilitoa taarifa zake moja kwa moja kule kwake. Imepelekea baadhi ya mambo mema kufanyika katika nchi yetu ikisimamiwa na wizara hii, ikiwepo swala zima la uanzishwaji wa masoko ya madini ambalo mnaendelea kulifanyia kazi hili jambo kwa bidii kubwa. Tumesikia sikia baadhi yakianzishwa, lakini pia shirika letu la madini la taifa STAMICO tunaambiwa lina mabadiliko makubwa. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa sijui wakati wa katiba, wakati gani, katiba mpya au nyuma kidogo, aliyekuwa mkurugenzi wa STAMICO wa enzi hizo kwenye ukumbi huu huu alisimama, sikuwa na semina gani, kalazimika na yeye aseme. Wabunge walimshut down, walimzomea mwanzo mwisho, hawakutaka hata aseme chochote kwa sababu ilikuwa marekebisho ya sheria. Akasimama na yeye achangie, unarekebisha nini? Hebu kaa chini bwana. STAMICO kitu gani? Mnatia hasara nchi hapa alafu mnakuja mtu danganye danganye wabunge. Ilikuwa ni tatizo kubwa kweli. Watu walikuwa wamekata tamaa. Lakini sasa nafurahi kuambiwa STAMICO mpya tena chini ya Major General. Sasa hii itafanya kazi nzuri zaidi. Lakini pia katika semina hii kutakuwa na ajenda inayohusiana na masuala ya elimu ya majanga asilia, hasa matetemeko ya ardhi na matokeo yake, lakini pia masuala yanayohusiana na ukaguzi wa migodi, biashara ya madini na shughuli zinazofanywa na taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia TEIT. Wanasemina, kwa wale wabunge ambao tumekuwepo muda mrefu kidogo katika corridors hizi, tutakumbuka jinsi ambavyo miaka ya nyuma kwenye ukumbi huu huu, kabla jengo hilo halijajengwa wala tujahamia kule, jinsi ambavyo yeyote aliyekuwa waziri wa nishati na madini wakati ule alivyokuwa anakuja kuwasilisha bajeti yake hapa, ilikuwa ni vita kubwa sana kuipitisha bajeti hiyo. Bajeti hizo zilikuwa zikipita kwa sababu sasa wabunge tufanyeje? Na mazingira ya katiba yetu yanasema usipopitisha bajeti mwisho wa siku manake bunge livunjwe, na hakuna kitu wabunge wanaogopa kama uchaguzi mpya. Kwa hiyo inafika mahali inabidi waseme ndio. Lakini ulikuwa ukiona kutokuridhika kukubwa sana kwa sekta zote mbili, nishati na madini, na hasa madini kipekee kabisa, mwaka hadi mwaka hadi mwaka. Eneo la madini lilikuwa ni frustration kubwa kwa Watanzania. Kulikuwa na kila hali ya kuamini kwamba hatupati a fair deal katika masuala mazima ya madini, kwamba tunaibiwa. Hii biashara ya asilimia 3, asilimia 3, kitu cha aina hiyo yalizungumzwa sana kwenye kampeni za uchaguzi mkuu zilizopita zote. Hii ilikuwa ni moja ya ajenda kubwa sana iliyozungumzwa hasa kutokea upande wa upinzani. Lakini pia tutakumbuka kwamba baadhi ya mikataba ilipigiwa kelele sana ya madini na ya nishati. Kwa hiyo tumetoka mahali kidogo ambako hakukuwa kuzuri kiasi hicho.
Tunashukuru sana sisi bunge kwamba tumempata Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ana uthubutu usiokuwa wa kawaida. Angalau kile kilio ambacho tulikuwa tukipiga kelele siku zote sasa kimepata mwenyewe wa kuweza kukishughulikia, angalau akafikisha mahali fulani ajenda hiyo. Tunampongeza sana, tunamshukuru sana, lazima tumpe moyo na tuwe naye. Na ndio kazi ambayo bunge limekuwa likifanya, kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali za madini, kuhakikisha kwamba angalau hatutaachiwa mashimo na sisi tutafaidika kutokana na mashimo hayo, kutokana na chochote ambacho kinaondoka nchini kwetu kwa maana ya madini. Ni matumaini yetu basi ninyi wenzetu ambao mmepewa dhamana kwa nafasi mbalimbali mlizo nazo, kutambua dhamana hizo na mzigo mzito ambao mmekabidhiwa, na sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu tufanane na nchi nyingine zinazofanya vizuri katika masuala ya madini. Sisi ambao ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunabeba mzigo mzito sana wa uwakilishi wa wananchi. Ni nafasi ambayo ina frustrations kubwa kama kweli unajali watu. Ni bahati mbaya namna ya kuwapata wabunge wetu ni namna ya kuwapata wabunge kwa majimbo. Nimetumia neno ni bahati mbaya kwa makusudi, hayo ni maoni yangu binafsi, kwa sababu wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapaswa kuwa wabunge wa Tanzania. Yaani ni wabunge wanapokutana wanaiangalia nchi. Lakini kwa sababu tunapatikana kwa majimbo, anakuja mtu yeye anaongelea yeye korosho tu, mwingine anaongelea pamba tu kwa sababu ndo kwake, mwingine kahawa tu. Ukimwambia habari ya madini, Kongo kuna madini bwana, aenda kunywa zake chai kantini. Kwa sababu hatuiangalii nchi kama nchi moja kutokana na kupatikana kwetu. Na wengine hata anaweza kukwambia wewe unaongelea hilo, wewe linakuhusu nini? Wewe jimbo lako lina tumbaku, unakaa unaongea tumbaku hapa. Kumbe ni chanzo kimoja wapo kikubwa cha mapato ya nchi. Kwa hiyo kwenye jambo hili la madini nalo lilipata bahati mbaya hiyo, likaachiwa watu wa kanda wanaotoka madini. Wanapiga kelele peke yao wakiungwa mkono na watu wawili watatu, lakini haikuwa ni national agenda such kwa maana ndani ya bunge. Matumaini yetu ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tutafanya mabadiliko makubwa na mmeanza kuyafanya, na umetusomea takwimu Mheshimiwa Waziri, takwimu zinazotia moyo, zinazoonyesha kwamba mambo haya yanawezekana. Yanawezekana. Nimesema mbunge anapata tabu sana. Majuzi wiki iliyopita mimi walitundika choo kimoja kule cha shule kule Kibaigwa kwenye mitandao. Kibovu kweli kweli, ni kweli. Lakini matatizo ya vyoo ni karibu kila shule ya msingi nilionayo na wakati mwingine kila shule ya sekondari. Si vyoo tu, uchache wa madarasa, shule zisizokuwa na maktaba, shule za boarding zisizokuwa na bwalo, mabweni kwa baadhi ya shule ambazo watoto wanatoka kilomita nyingi sana, inabidi wapange pange kwenye vichochoro vichochoro huko. Na uandikishaji wa watoto wa darasa la kwanza na chekechea ni mkubwa mno kutokana na sisi wenyewe wa Tanzania. Kidogo chakula bora kimeongezeka na huduma za afya zimeongezeka. Kwa hiyo idadi yetu si haba, tunaongezeka. Nilikuwa kule Kongwa juzi, watoto wa darasa la kwanza na wa chekechea wanakaribiana na watoto wa kuanzia darasa la pili hadi la saba. Hawa wa darasa la kwanza na chekechea peke yake. Kwa hiyo wanapoingia darasa la kwanza, wanapoandikishwa wilaya nzima, na baada ya sera nzuri hizi za Chama cha Mapinduzi za kwamba sasa watoto shule za msingi na sekondari mpaka form 4 pasiwe na ada, kwa hiyo uandikishaji ni mkubwa. Wanapoingia darasa la kwanza, ule wingi darasa la kwanza walioenda darasa la pili ni 50, Walioandikishwa darasa la kwanza ni 200 kwenye shule ile ile. Tafsiri yake ni nini? Tayari katika 200 una 50 itakayopata chumba, una 150 haina pa kwenda. Vyumba vitatu vinatakiwa vipya mwaka huu. Mwakani wanaingia 300. Na ile 200 inapoingia darasa la pili, kuna chumba kimoja cha darasa la pili, kuna upungufu tayari wa vyumba vitatu, na kuna hii darasa la kwanza iliyokuja tena. Kwa hiyo ujenzi wa madarasa, vyoo, sijui nini, miundombinu ya elimu ni kila mwaka lazima uwe na ujenzi wa namna hiyo. Fedha hizo unazitoa wapi? Barabara za vijijini ndo hizo. Na vijiji 87, vijiji kama 45 ndo vyenye zahanati. Vingine bado havina zahanati. Leo ni mwaka wangapi toka tumepata uhuru? Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unapokaa kama mbunge unafikiria haya mambo tunafanyaje? Bajeti yetu ndo hii, huna wa kumlaumu. Ni bajeti ndogo ya kawaida, huwezi kuilaumu serikali. Nia tunayo wote, lakini hali ndio hiyo. Tunatokaje hapo? Wakati kumbe sisi tumeweka tunaibiwa ibiwa tu, tunaibiwa ibiwa tu, alafu hali ndio hiyo. Ndio maana lazima tuungane na serikali yetu na Mheshimiwa Rais ambaye amejitoa katika jambo hili. Kiswahili cha vijana nasema amejilipua katika jambo hili. Hili jambo gumu sana hili la kushughulika na hawa conglomerates katika uwekezaji wa madini. Mapato haya ambayo tunayapata yatatusaidia sana katika kusogeza nchi yetu hatua mbili tatu mbele ziweze kwenda kwa haraka zaidi. Waheshimiwa wabunge na wanasemina wote kwa pamoja, na kipekee Mheshimiwa Waziri, ni matarajio yangu kwamba semina hii baada ya uwasilishaji wake na mijadala itakayofanyika, mtakuwa tayari kutoa ushauri bora zaidi wa namna ya kuendeleza sekta hii ili iweze kuchangia kama nilivyosema ipasavyo katika uchumi wetu wa taifa. Nami nawaahidi ushirikiano wa kila namna katika kutekeleza wajibu wetu kwa pamoja huo.